Yale mengi ambayo yaliahidiwa kwenye ilani na yale mengi ambayo tuliahidi wakati tunaomba kura, mimi pamoja na waheshimiwa madiwani wakiongozwa na mwenyekiti wetu wa halmashauri tumeweza kutekeleza vizuri. Kwenye tarafa hii ya Kipembawe, niweze kueleza kwenye tarafa ya Kipembawe tumeweza kupata fedha nyingi kwenye miradi ya elimu ambayo karibu kila kata iliweza kupata fedha na kila kata kuna shule ambayo imeweza kujengwa. Kwa hii sisi kwetu ni mafanikio makubwa sana na tunampongeza sana mwenyekiti wetu wa taifa, lakini pia ni rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Na tunapoyasema haya sasa hivi kwenye tarafa yetu hii ya Kipembawe karibu kila mahali tunaenda kutekeleza ujenzi wa sekondari. Sasa hivi tunapozungumza ujenzi wa sekondari ambako bado sana sana ni kata ya Kambikatoto ndio bado haujaanza, lakini tunapozungumza kata ya Mafyeko sekondari iko tayari na imeshasajiliwa tayari. Matwiga sekondari ipo inaendelea. Mtanila sekondari ipo inaendelea. Lualaje tunampongeza, tunamshukuru mama yetu Samia itupatia fedha mwaka jana, imejengwa sekondari ya viwango vikubwa sana na watoto mwaka huu wameanza shule. Hapa Lupa hapa tuna sekondari ambayo ina kidato cha tano na cha sita yenye ubora mkubwa sana na watoto wetu wako hapa. Kwa hii ni mafanikio makubwa sana. Mamba sekondari yetu iko pale. Sasa hivi tunaendelea na ujenzi, kwa maana ujenzi kata ya Upendo, lakini pia tumeanza ujenzi kata ya Nkumungu. Lakini hapa Lupa pia hapa tunaendelea na ujenzi wa shule ya sekondari ya wanawake ambayo tumeipa jina Maeka Girls. Ujenzi unaendelea. Kwa kwenye upande wa elimu tunaendelea vizuri. Lakini hatujaishia hapo tu. Kupitia mwenyekiti wetu wa halmashauri na halmashauri yetu ya wilaya ya Chunya, tuna mpango ambao tunaendelea nao wa kujenga shule za msingi za mchepuo wa Kiingereza. Tayari kwa tarafa ya Kiwanja tumeshajenga tayari na watoto wameshaanza, na awamu inayokuja tunakuja kwenye upande wa Kipembawe huku nenyewe tutakuja kujenga shule ya msingi ya mchepuo wa Kiingereza. Haya yote ni mafanikio ya serikali ya awamu ya sita ambayo tunaendelea nayo na mama yetu Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Lakini jambo la pili kwenye upande wa afya. Afya yenyewe tunakwenda vizuri. Tunapozungumza afya, tayari kwenye kata ya Kambikatoto tumepata fedha na kituo cha afya, moja kati ya kituo bora kabisa ambacho tumejenga mwaka huu kimekamilika pale. Kata ya Mafyeko tumepata milioni 300, kituo kimejengwa kwa maana ya majengo ya kuanzia yameshakamilika na tunasubiri sasa hivi tunaendelea kuomba fedha tuweze kupata ili kituo kiweze kukamilika kwenye ubora unaotakiwa. Kituo cha afya cha Matwiga ambacho kwa kimeshaanza na chenyewe kinaendelea kutoa huduma. Kituo cha afya cha Mtanila ni kituo cha muda mrefu toka miaka ya 70, kimechakaa. Tulifanya ukarabati mdogo, lakini tupo kwenye mipango kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya ukarabati mkubwa ili kiendane sasa na hadhi ya vituo vya afya. Hapa Lupa tuna kituo cha afya ambacho tunacho hapa kinaendelea na tulipata vifaa kwa ajili ya upasuaji na vingine kwa ajili ya kuongeza damu na vingine vyenye thamani zaidi ya milioni 350 viko hapa tayari vinaendelea. Lakini wakati tunaendelea kwenye vituo vya afya tuna zahanati zetu ambazo zinaendelea. Igango ipo ishakamilika na baadhi ya maeneo mengine tunaendelea navyo. Kwa hiyo niseme kwenye upande wa afya tunaendelea vizuri. Lakini hapa pia hii kituo chetu cha afya hapa tumeanzisha ujenzi wa wodi. Na nimshukuru sana mwenyekiti wa chama. Tuliongea naye, yeye akafanya juhudi kuhakikisha kwamba ujenzi huu unaanza haraka sana. Na wiki iliyopita wameanza kusafisha eneo na kupeleka fursa. Nimpongeze mwenyekiti wa chama, nimpongeze mheshimiwa diwani na watendaji wao pia kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kufanya. Na niombe na viongozi wengine pia tuanze na sisi tutaunga mkono. Na mimi kupitia ofisi yangu niliongea na mheshimiwa mwenyekiti wa chama na mheshimiwa diwani, kupitia mfuko wa jimbo tutatoa fedha kuhakikisha kwamba hizi wodi zinakamilika kwa wakati. CCM oye! Mama Samia safi! Safi. Lakini pia tuna mradi wa maji katika eneo ambalo lina changamoto kubwa sana ya maji ni huku tarafa yetu ya Kipembawe. Hatuna miradi kwa maana ya maji ya bomba wala hata vile visima ambavyo tulikuwa navyo ni vya zamani na vyenyewe vingi vimekufa na vingine vilivyokuwepo vimechakaa.
Mradi tuliokuwa nao mkubwa sana ni mradi wa maji wa Matwiga. Huu mradi ulianza toka 2012. Umekuwa unaenda unasuasua, unaenda unasuasua, lakini mpaka sasa hivi umeshafikia asilimia zaidi ya 98 kwenda 99, lakini bado wananchi hawajaanza kupata maji. Tuna imani utaweza kwenda vizuri. Lakini phase ya pili yake pia unaendelea. Tulishapata zaidi ya bilioni 6 kwa ajili ya kujenga tenki ambayo sasa hivi ujenzi wake wa tenki unaendelea, na baadaye hii phase ya pili utakuja kwenye vijiji 6 ambayo vitapita kwa maana kuanzia Mkena, utaenda Mtanila, utapita Kalangali, utakuja Ifuma mpaka hapa Lupa mjini, ule mradi utafika. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, serikali hii ya awamu ya sita inaongozwa na Mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuwajali wanachunya, kwa kuwajali wana Kipembawe, imetuletea gari ya kuchimba visima. Na mwaka huu tunapozungumza, katika magari ambayo kwenye mkoa kila mkoa unapata gari moja, na tayari mkoani tushapokea hilo gari. Na baada ya mkoa kupokea lile gari, wilaya ya kwanza kulipata lile gari ni Chunya. Tayari tulilipokea na viongozi wangu hawa chama wote tulikuwepo, na mwenyekiti wa halmashauri naye tulikuwa naye, tukalipokea lile gari na tayari limeshaanza kwenda kwenye eneo la kwanza mradi kwenye kijiji cha Itumbi kwanza kuchimba ule mradi wa maji. Na kwa mwaka huu tuna vijiji 14 ambavyo vitaenda kufikiwa na huo mradi. Na mwakani tumeongeza kwenye bajeti ya kuanzia Julai inayokuja tunaongeza vijiji vingine 12. Kwa hiyo niwaambie wana Kipembawe wenzangu, maji tuenda kutatua changamoto ya maji. Tumshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya, lakini na watendaji wake wa wizara, waziri pamoja na wasaidizi wake wote, kwa maana naibu waziri pamoja na wataalamu wake wengine wote kwa kazi kubwa ambayo wanafanya. Mama Samia oye! Lakini Mheshimiwa MNEC, kwenye utekelezaji wa kilimo, kwenye utekelezaji wa ilani, huku tarafa ya Kipembawe shughuli zetu kubwa sana za kiuchumi tunategemea kilimo. Na kilimo chetu kikubwa sana tunachokitegemea huku cha kibiashara ni zao la tumbaku. Wakati sisi tunaingia madarakani tunanadi ilani na viongozi wote walikuwepo, kulikuwa na changamoto kubwa sana ya zao la tumbaku. Tulifika hapa kilio kikubwa, na hata hasa uchumi wa watu wa Kipembawe ulikuwa unazidi kudidimia siku hadi siku. Lakini ninavyoongea na wewe hapa, niliposimama hapa mbele ya wanachama wenzangu hawa, nikwambie kwamba tumeweza kupiga hatua kubwa sana kuhakikisha kwamba serikali ya awamu ya sita baada ya kuiambia na kuishauri na kusikia imeweza kutuongezea makampuni ya ununuzi wa tumbaku, na sasa hivi hapa tunapozungumza tunao makampuni ya kutosha, na hata bei ambayo mwaka huu ambayo tutanunulia tumbaku ni bei nzuri ambayo itaridhisha, itasaisha uchumi watu wa Kipembawe uweze kupanda juu zaidi. Mama Samia oye! Lakini jambo la pili yake, mwaka jana kulikuwa kuna changamoto ya mbolea. Changamoto hii ilisababisha mazao mengi kwa ujumla yaweze kuleta changamoto. Lakini mwaka huu baada ya sisi kututuma tukapitisha bajeti na bajeti kwenye Wizara ya Kilimo kuweza kuongezeka kikubwa sana, mwaka huu tuweza kupata mbolea kwa bei ya ruzuku, bei nzuri sana. Changamoto zilikuwepo kama unavyojua, jambo lote linapoanza, changamoto ya ufikiaji wa mbolea kwa wakati ilikuwepo, lakini nina imani huu ni mwanzo, huku tunakokwenda hii changamoto itakwisha. Kwenye upande wa kilimo na kwenyewe tumeweza kwenda vizuri zaidi. Lakini serikali ya awamu ya sita hii inayoongozwa na Mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kuwapenda wananchi wa Kipembawe, kwa kuwapenda Watanzania, ametuletea mradi mkubwa sana wa zao la soya. Sisi watu wa Chunya ndio twenye eneo kubwa ambalo tuna ekari za hekta zaidi ya 47,000, na eneo lengwa ambayo mashamba yapo ni huku upande wa Kipembawe, eneo la Mkungungu kule na eneo jingine liko upande wa Lualaje. Lakini hii zao la soya litalimwa pia na maeneo mengine yote, kwa sababu soko lake lipo na haya maeneo yanafaa kwa kulima hili zao. Lakini serikali kwa kuhakikisha kwamba inaweza kutusaidia imekuja na mradi unaitwa Building Better Tomorrow, BBT, ambayo yenyewe itaenda kusafisha yale mashamba ambayo sasa hivi ni mashamba pori, italima, itaweka miundombinu ya umwagiliaji na baadaye itaikabidhi, italeta na mbegu. Baada ya watu kupanda itawakabidhi wananchi, hasa vijana, na kila kijana atapata ekari 10 10. Mama Samia oye! Oye! Lakini tukasema sisi tusiishie hapo. Mimi kama mwakilishi wenu Mimi kama mtumishi wenu ambaye mmenituma nisishie hapa, kwa sababu utaratibu wa kuyapata haya maeneo ilikuwa watu wanaomba kwenye mfumo. Tukasema kwamba tukiomba kwenye mfumo inawezekana kwamba maeneo lengwa ya huu mradi vijana wetu wengi au wananchi wetu wengi wanaweza wasinufaike au wasipate huu mradi. Mimi niliongea na Mheshimiwa Waziri, lakini tukaongea na mkuu wa mkoa kwamba sisi Chunya tutatengewa hekta maalum kwa ajili ya wanachunya, na hizi hekta ambazo zitatengwa kwa ajili ya kilimo watanufaika kwanza, wa kwanza ni wale wananchi wa eneo husika, lakini pia na wananchi wote wa ujumla kwa maana ya ujumla wa wilaya ya Chunya, lakini pia na wale mkoa wa Mbeya.